Mbona kila kitu anashinda yeye tu.
Maneno mengi.
Haya, sasa niwakaribishe mabondia ambao watacheza siku hiyo, tuwasikilize. Tuanze na mkono wangu wa kulia, Kibwana Shomari. Waandishi wa habari wanataka kusikia kutoka kwako tarehe 26 mwezi wa 7 Leaders Club.
Sasa hizi ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Kibwana Ali Shomari, bondia mpya. Mimi kama mimi, maandalizi yangu mpaka sasa hivi yapo vizuri juu ya mchezo wangu wa tarehe 26, nimejiandaa vizuri. Najua Nkane ni mtoto mwenye maneno mengi, ila tu watansamea watu wa Buza, naomba tu waje na jeneza siku hiyo, waje wambebe ndugu yao, kwa sababu mimi niko serious sana na hili jambo. Huyu kijana amekuwa mtu mmoja ambaye ananiposti vitu vibaya kwenye media zake. Kwa hiyo mimi ile swala mimi nimemind. Kwa hiyo hata nilivyomshirikisha Ali tu kuja kwenye hili jambo akasema ni jambo muhimu. Mimi nataka nije nimuonyeshe.
Ah, kunishirikisha.
Tulia.
Usio akunishirikisha.
Tulia.
Kuna combination sielewi.
Hamna.
Usije kwa uko huku afu kumbe uko kule.
Hapana, mimi nipo katikati. Ila huyu sasa alipigisha shoti.
Sawa.
Kunishirikisha ndio mpige mwenzio? Hakunishirikisha hiyo.
Mimi tu ninachoomba Tanzania, wana Morogoro, tujitokeze kwa wingi siku ya pambano Leaders pale. Mimi kama mimi sitowaangusha, nataka ufalme wa daa. Nataka niwaonyeshe hawa la chipsi ana kitu. Mimi nimeagwa huko kutoka Morogoro, wanajua machifu wote wapo upande wangu mimi. Kwa hiyo mimi siku hiyo siji kuchekesha. Nimekuja na ngumi inaitwa katafunua. Yaani nataka nimkate na nimfunue funue. Sitaki maneno maneno, nataka kuwe na adabu. Yaani hapa ajulikane mkubwa nani na mdogo nani. Tunaomba tu na kuomba bwana meneja Semunyo, viti pale vya mbele pale. Na watu wangu tayari mabasi ya Budi yatakuja. Kwa naomba niandalie siti zangu pale mbele nyingi za kutosha, wanataka kuja kushuhudia burudani. Mimi niko serious sana. Sichekeshi. Asanteni sana ndugu zangu.
Tumesikia upande wa Kibwana, sasa tuje upande wa Nkane.
Sogeza. Kuna namna nataka watu wa Morogoro pia wanisikie wote huko. Kwa hiyo hizi mic zote zisogee hapa ili wajue waliyemtuma atawarudishia ujumbe kwamba Dar es Salaam kakutana na nini.
Sijawahi kushindwa watu wa Morogoro.
Bwana waandishi wa habari, kwa majina yangu kamili naitwa Bondia wa Mwaka wa Mbele. Ndo jina maarufu kuanzia sasa hivi, naitwa Bondia wa Mwaka wa Mbele. Sasa unapozungumzia Bondia wa Mwaka wa Mbele, kuna vitu vipya ambavyo hamjawahi kuviona huku nyuma, ndo mtaanza kuviona kuanzia hapo. Huyu babu, maana sasa ni babu, kwa sababu mkimwangalia vizuri, tulia.
Heshima itakuwepo mdogo wangu. Heshima itakuwepo.
Kuna mwamuzi anaweza jua sheria hapa kasimamia kidogo. Kwa sababu huyu babu ambaye hana nywele,
Mimi hata ukitaka tucheze fresh hapa hapa. Sawa.
na hivi soon kuna muonekano mpya atakuja nao, kwa sababu hatakuwa pia na meno. Kwa hiyo kitu ambacho niwahakikishie kwamba huyu babu muda wake wa kutamba umeisha, kwa sababu amekuwa na maneno mengi sana pale kambini, amekuwa akinitishia amani, wewe mtoto wa daa, sijui mla chips mla nini. Sasa nataka nimkaribishe Dar es Salaam, kwa sababu kipindi anakuja alikuja hadi Ubungo na begi lake, na kweli alikuja na basi la Abudi. Sasa nataka nianze kumkaribisha kuanzia Mbezi Magufuli stand, kwamba hii sasa ndio Dar es Salaam.
Yaani Magufuli inakuja, mimi nishafika mjini mdogo wangu.
Tulia. Meneja Samunya, naruhusiwa?
Nataka nikuulize.
Endelea kwanza, endelea kwanza.
Naruhusiwa?
Zungumza kwanza. Zungumza, tuongee kwanza.
Wewe umetoka Musoma, mimi nakuokota pale mdogo wangu.
Naruhusiwa?
Sasa hivi
Kama
Tusubiri kwanza.
unadharau.
naruhusiwa niambie.
Wewe.
Tuzungumze.
Sawa.
Dharau hizo.
Bwana, siku hiyo nitakuja na ngumi inaitwa ngumi jiwe. Sasa ninapotaja ngumi jiwe, kikawaida mnaweza mkasema jiwe, jiwe. Hiyo jiwe niifafanue vizuri. Ngumi jiwe ni jiwe la aina la kokoto. Sasa kokoto jinsi lilivyo, kokoto huo ukilirusha kuna namna linakuja na vumbi. Alafu kokoto lina sifa la madini, madini yake ya potassium. Yale potassium yana mtindo usiku yanakuwa yanaona kama nyota nyota.
Madini mazuri hayo. Hela hiyo mdogo wangu, hela hiyo.
Kwa hiyo niwahakikishie bwana, siku hiyo nakuja na ngumi inaitwa jiwe.
Hela hiyo. Hela hiyo mdogo wangu, hayo madini hela. Si kwetu hela hayo madini.
Hiyo ngumi jiwe kuna muda utakuwa uoni pale.
Sawa.
Kuna taa lakini utakuwa uoni.
Mimi naomba tu pambano la Ibra Class uwe mzima.
Bwana, kikubwa kama kuna zaidi ya wadhamini waje, kwa sababu siku hiyo naamini muonekano wake atakaotoka nao na rangi nyeupe sidhani.
Utazame. Mimi nakuombea ndo. Mimi nakuombea pambano la mwisho utazame vizuri.
Kwa hiyo
Usio unatazama jicho moja uone. Alafu sasa meneja, kwani pambano linachezeka saa ngapi?
meneja,
Niambie. Sasa.
Tutawatangazia muda Lakini tarehe 26
Na ombi moja.
Kwa sababu huyu ana kitu, analala, anasinzia usiku. Anasinzia, msije mkanipa matatizo.
Meneja, si aliongea nikanyamaza?
Maliza baba.
Naomba nimalize kitu kimoja.
maliza.
Maliza.
Je, sheria inaruhusu nianze hapa hapa?
Sheria hairuhusu. Tunataka ulingoni tarehe 26.
Fresh, hata tukitolewa hii meza tuanze hapa hapa tu.
Eh? Kwa nasema. Ah, kama naruhusiwa nianze.
Jamani,
Hapana, hapana.
Kama naruhusiwa nianze.
jamani, jamani, jamani. Yaani ukipandisha mashetani ya Kiluguru. Nkane.
Eh? Meneja.
Nkane.
Naruhusiwa?
Tarehe 26.
Eh bwana, kitu kilichotokea cha mwisho, mtoto tayari kashaipigia mizimu. Kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Sasa mizimu imenituma. Mizimu siku hiyo ulingoni inataka damu.
Nishakujibu mdogo wangu.
Morogoro hakuna bahari, hakuna mizimu, kuna wachawi tu huko.
Nisikilize, nisikilize.
Mdogo wangu huwezi kunitisha.
Wewe nisikilize.
Morogoro mizimu ipo baharini.
Kwanza unaijua mizimu ya Kolelo wewe?
Mizimu ipo baharini.
Huko kuna mashetani mdogo wangu, kuna mashetani, kuna mashetani.
Huko kuna wachawi tu wa kufaa milimani, huwezi kunitisha wewe.
Mimi nataka niwaulize watu kitu.
Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam mko wapi? Wazee wa Dar es Salaam. Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam, hii vita sio kwangu peke yangu kwa sababu najua wazee wa Dar es Salaam, najua hii vita ulingoni ninaye, lakini kuna vita ya nje, namjua huyu katokea Morogoro.
Wezi hao, hakuna wazee wezi. Wezi hao. Wezi wazee wa daa. Ona pajua, kumbe mwenyewe unaogopa.
Namjua, kwa hiyo
Ah, sema mizimu ipo wapi? Kubali mizimu ipo wapi?
naelewa vita ya kwako wewe ni mbili.
Ah, basi.
Kuna vita nje ya uwanja na ya ndani, nakujua.
Basi. Sasa hiyo mizimu yako mimi ndo nakusaidia, nitakupa mizimu yako.
Nakujua. Kwa hiyo wazee mliopo Dar es Salaam, ili jambo ni letu sote.
Nitakupa mizimu yangu ikusaidie.
Kijana sipo peke yangu, nawategemea.
Mpaka sasa hivi nishashinda. Raundi ya pili nishashinda.
Nawategemea wazee wangu wa Dar es Salaam. Akina mzee Mpili nyewe ni hapa hapa, nawategemea. Nawategemea wazee wangu. Eh bwana meneja, nashukuru sana kwa hili jambo. Nafikiri kikubwa watu wangu wa Buza, watu wangu wa Dar es Salaam, kambi yangu ya Nakos, eh bwana tupo pamoja. Siku hiyo ni ngumi jiwe.
Mdogo wangu. Chekeshi, shosho.
Eh bwana, kijana kakanyaga.
Shosho, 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 shosho.
Kijana kakanyaga. Na kambi karibia 9.
Shosho. Mimi nina kambi kama 100 mdogo wangu.
Zote za mamafia hao. Kazi unayo.
Nina kambi kama 100.
Haya, jamani.
Asante kaka yangu Semunyu. Naamini shukrani zimeshatolewa nyingi hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru pia na nyie kwa kutenga muda wenu kuja hapa kwenye jambo letu. Sisi kwa upande wa klabu yetu ya Yanga, ilikuja wazo hili kwenye meza yetu, na tunafahamu klabu yetu ya Yanga sio tu ni klabu ya mchezo wa mpira wa miguu peke yake, ni klabu inayojishughulisha na michezo mbalimbali. Kwa kifupi, wa kizungu wanasema ni sports club, ni klabu ya michezo, sio football club. Ndio kuna tofauti hapo ya football club na sports club. Kwa hiyo wazo hili lilipokuja, na ikumbukwe sio mara ya kwanza klabu ya Yanga kushirikiana na Peak Time Promotion kwenye matukio haya ya boxing. Mwaka mmoja nafikiri uliopita nyuma walishakuwa na hafla yao, tukashirikiana nao, lakini pia tumeshawahi kutoa semina mbalimbali za kwa mabondia juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano mazuri na Peak Time Promotion kwenye matukio ya ngumi ambayo yana reflect moja kwa moja kwenye dhana nzima ya kuwepo kwa sports club kwenye timu yetu. Wazo hili lilikuja sasa mezani baada ya tambo za muda mrefu za vijana wetu wawili. Na sisi kama viongozi kwenye logo yetu pale, mkiangalia vizuri logo ya Yanga kuna bondia pale anaonekana. Kwa hiyo tukasema huu ni wakati sahihi wa kumfahamu yule bondia kwenye logo ni nani. Sije tukawa kila siku maneno yanakuwa mengi, kumbe kwenye logo pale bondia aliyemaanishwa tunaye kwenye kambi yetu. Kwa hiyo tukalipokea hili wazo, tukalichakata na tukazungumza na vijana wenyewe, wakasema wako tayari. Sio wako tayari tu kucheza, wako tayari kushikishana adabu. Kibwana Shomari na Dennis Nkane walikuwa na tambo nyingi sana kambini, kiafika muda labda wa kula, vurugu zinakuwa nyingi, kama wanatamaniana, watu ambao mikono inawasha, nafikiri mtakuwa mnanielewa. Tukiwa kwenye safari kidogo, mara hivi mara hivi, purukushani zimekuwa nyingi. Sasa sisi jua tuandae hayo matukio ya ngumi. Ilivyokuja wazo la Semunyu tukasema ndio wakati muafaka sasa wa kuwapeleka wa vijana wa Tanzania wakaone yaliyomo yamo au ni ngumi tu za mdomoni. Kwa hiyo tulivyozungumza nao wakasema wako tayari. Wako tayari na wako tayari kuonyesha talenti zao nyingine ambazo Watanzania hawazifahamu. Na hiyo talent yenyewe ni ngumi. Kwa hiyo sisi tukalipokea kwa mikono miwili na tukatoa baraka zote kwa Peak Time Promotion Kuwachukua hawa vijana waingie kwenye hiyo sekta nyingine kwa ajili ya kuleta hamasa, na sisi kama klabu Young Africans tuwe sehemu ya wadau ambao tunaunga mkono jitihada za mchezo huu wa ngumi. Tumemuona hapa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuwa mstari wa mbele, sio tu kwenye michezo, lakini pia hata kwenye sekta hii ya ngumi amekuwa akifanya kila jitihada kuhakikisha mchezo huu pia unapanda juu, unapata wadau wengi. Kwa hiyo sisi kama club, kama taasisi ambayo inadili na wananchi kwa 100%, tukasema tuweke na si mchango wetu kwa kuruhusu hawa vijana waweze kuonyesha talenti zao nyingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo Semunyu, lakini pia tunawashukuru kwa wadhamini ambao walijitokeza haraka. Na tunaamini uwepo wa fight hii tayari tukio tarehe 26 pale Leaders Club limeshaongezeka thamani. Yaani uwepo tu wa hii fight ya hawa vijana wawili thamani yake imeshakuwa kubwa. Thamani ikishakuwa kubwa, maana yake wewe mdhamini ambao ulikuwa una sita sita hivi kuja kudhamini tukio tarehe 26, sasa huo msito uondoe. Tunakuhakikishia tukio kubwa, tukio lenye ubora, tukio ambalo litakwenda kufana na litatikisa nchi nzima, kwa sababu vijana hawa wamekuwa na hamu na shauku hiyo ya kupanda ulingoni kwenda kuonyesha talenti zao. Kwa hiyo na mimi niungane na Semunyu kuwakaribisha wadhamini wengine wengi ambao wanatamani kushirikiana na Semunyu kuhakikisha pambano hili linakuwa kubwa zaidi. Tunataka wadhamini wengi ambayo ukija kutoa hela yako unakuja kupata return nzuri ya kibiashara. Ili fight yenyewe unajua ukiitazama yenyewe Semunyu hii fight inaweza kuwa na thamani hata ya billions of money. Fight yenyewe ina thamani hiyo ya billions of money. Hichi kitu unajua wenzetu huko Europe huko ukiangalia vizuri fight kama hizi zinakusanya billions billions of money, kwa sababu hamasa ya watu ni kubwa, hamasa ya watu kufika, kuhudhuria, kutazama kwenye TV ni kubwa. Kwa hiyo wewe mdhamini ambaye unajifikiria mara mbili, fursa ndo hii. Tunataka tukafanye mapinduzi mengine makubwa kwenye mchezo, kwa maana ya siku ile pale Semunyu tuwe na sponsors wengi as much as we can ambao wameweka fedha zao kwa ajili ya boxing. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, Young Africans tuko pamoja na Peak Time Promotion na tuko pamoja na vijana wetu mpaka mmoja afe. Au hajaandika mkataba wa kufa? Hamna kuba, basi. Mpaka mmoja ashinde. Nilijua mmeandika, maana inaniambia Kibwana tusaini mkataba mmoja afe. Lakini sasa kama mmekubaliana nao kwamba ni mmoja tu apigwe, tuko pamoja mpaka mmoja akae chini. Si ndio eh?
Rushe taulo.
Huyu mlimpa mkataba alisoma vizuri huyu. Mbona kama kampania mwenzie? Kwa hiyo tunashukuru sana na tuwaambie ndugu zetu waandishi wa habari, wakati wote mkitaka ushirikiano wa jambo hili tuko tayari na tunawakaribisha. Asanteni sana.